Kulikuwako na mfalme mmoja aliyeitwa Nebukadreza. Mfalme huyu alitengeneza sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mfalme Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo watu wote hao wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoitengeneza, wakasimama mbele ya ile sanamu. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti hizo, wakainama wakaanguka chini wakiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoitengeneza. Basi kulitokea baadhi ya Wakaldayo wakapeleka mashtaka kuhusu Wayahudi fulani ambao hawatii sheria ya mfalme kwa kuinama na kuabudu sanamu ya dhahabu pale wasikiapo parapanda. Wakamwambia Mfalme Nebukadreza, E Mfalme Nebukadreza, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa katika tanuri ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu kubwa, akiagiza walete hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akawaambia hivi: enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi juu ya mkono wangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Mfalme Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ilo iwakayo moto, naye atatuokoa kwa mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kawaida. Kisha wakaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali na ile tanuru ya moto ilikuwa na moto mkali sana, kiasi kwamba miale ya moto huo ikawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, yaani Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru ilikuwa ikiwaka moto mkali sana. Ndipo tukio la ajabu na la kushangaza likatokea. Mfalme Nebukadreza akastaajabu sana, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, Kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema hivi, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, walioligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa choo, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach, Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli.